Lazima simu kati mwambie mimi nikifika hapa nakupigia muda enjo bana. Ah.
Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number
Kaka, samahani kakaangu.
Bila samani.
Mi ni mgeni maeneo haya, nilikuwa nimekuja kumuona dada yangu. Sasa aliniambia nikifika hapa nimpigie simu. Sasa nimefika hapa nampigia simu hata hapatikani. Sasa sielewi hata nianzie wapi. Anaitwa Daejo, sijui utakuwa unamfahamu.
Enje huyo yukoje yukoje? Maana hapa kuna Enje wawili mtaa huu.
Ni anauzaga uzaga juisi za matunda. Ananiambia ukimuuliza hata mtoto mdogo kwa dada muuza juisi anapajua.
Ah, sawa sawa, namjua huyo da Enje.
Umeshamjua?
Ambaye ni kibonge bonge hivi kama rangi ya chocolate, sio?
Yes, ndio huyo huyo kakaangu.
Ah, basi sawa, huyo namjua.
Unafahamu anapoishi?
Napafahamu. Na hapa kutoka hapa mpaka pale sio mbali sana. Si nikuelekeze au unaweza kupajua vizuri.
Samahani kakaangu, mimi huku nina muda mrefu sana sijaja. Kwa hiyo hata njia zenyewe nimeshazisahau. Nilikuwa naomba kama utojali unipeleke mpaka anapoishi. Utakuwa umenisaidia sana kakaangu.
Ah. Maana hapa kuna sema nataka niende.
Nisaidie kakaangu, nahofia naweza nikapotea. Nimeondoka muda sana huko.
Basi sawa. Sawa. Twende basi nikuelekeze haraka haraka.
Ah, asante.
Sawa, twende. Ah, una mzigo? Basi hata nikusaidie.
Ah, asante.
Usijali. Karibu tena.
Vipi shoga yangu, mbona uko hai hai hivyo kama umetoka kufumania na mume wa mtu?
Shoga yangu, si bora ningefumaniwa. Nilichokiona huko shoga yangu, siamini macho yangu.
Umeona nini?
Hey, dada, chelewa chelewa utakuta mwana si wako mama. Unaibiwa shoga yangu. Tena unaibiwa mchana kweupe.
Hem, nyooka bana, inaibiwa na nani?
Shoga yangu, je, nakusaliti. Nimemkuta kwa babani shoga yangu yuko mwanamke. Mama kambebea begi shoga yangu, mixa kushikana shikana njia nzima mama, mabusu shoga yangu, mara kabebe mgongoni mama, mara kabebe kwa mbele shoga yangu. Mimi naangalia shoga yangu nikasema hiki ninachokiona naona kweli kwa macho yangu au naota? Shoga nikajipiga mashavu, nikajipiga nikajifinya mama. Mama, kumbe naona live bila chenga shoga yangu. Nikasema ta ngoja nisogee karibu nione kweli ujei. Shoga yangu sio nikasogea, mwali ndo yeye mwenyewe shoga yangu. Alafu yule mdada yule nilivyomuona ni mgeni mtaa huu. Sika na kumuokotea wapi shoga yangu. Sika babeka na kile kiwigi.
Amina. Una uhakika na unayoyaongea? Unajua hizo taarifa unazonipa sio rahisi. Nisije nikatoa mguu wangu hapa ngaenda kumvaa yule mwanaume afu kumbe umeona vibaya.
Dada, mimi ni mtu mzima sio mtoto mdogo. Najua hili baya, hili zuri shoga yangu. Kwani mimi sijielewi? Shoga yangu nimemwona kwa jicho langu, najua kali hili mama, hata waoni joto, wanashikana shikana barabarani. Yaani watu wameacha kufanya shughuli zao wanawatazama wao shoga yangu, hata aibu hawaoni. Nakwambia je mama, kama kavaa miwani yani haoni mtu. Yaani shoga yangu mimi ninachokiongea hapa nina uhakika nacho. Nikasema hata nataka nitimize gazeti langu. Nikamfuata shoga yangu, nikaambia shemjei mambo. He, dada kama hanisikii. Wewe Kendi kaniangalia kama nyanya mbovu shoga yangu, unavyoangalia mbovu afu unaipita. Ndio je mama. Kaniangalia alafu huyo kile kidada shoga yangu nacho kinaninyali, yani kama vile kinanijua. Wewe Yaani nimejisikia vibaya shoga yangu, nikasema hapana. Huu mguu kwake ndio. Nimeacha shughuli nilikuwa nataka nikaifanye, nimekuja mguu huu ni wa kwako shoga yangu. Nikasema ta. Nikampe kendo kwa shoga yangu taarifa zake, alafu na nikafanya mambo mengine. Maana limeniuma shoga yangu, yani limeniuma. Je, ya kupiga maloma si nje nje hadharani mchana kwa upe? Je, shemeji yangu mimi ninayemjua mimi, wewe ndio roho yako mama, mahabuba yako mama. Alipo Jei wewe upo. He! Haki ya Mungu, sio kwa mambo yale, hapana. Jei yani kashindikana. Maana Alafu sana anavyoonekana yule anampenda yule dada. Maana wewe oya mwanangu kambeba hivi nakwambia juu juu, mnakwambia mtu kajilegeza lege.
Amina basi natosha. Utanipasua moyo mwenzo, kifua hicho mimi sina. Sasa huu mguu ni kwa je. Alafu Tutaanza msako huyu malaya.
Hey.
Nadhani hajanijua bado eh? Namba zangu chafu hajazisoma bado. Subiri kwa yeye.
Nenda shoga yangu, nenda. Yaani wewe tena fanya haraka. Yaani kafanye fujo shoga yangu. Chezea mimi wewe. Ha. Wewe.
Odi. Da mtu. Halo dada mtu.
Abe.
Njoo mwana, kuna ugeni wako huku.
Wow. Jamani, umenenepa hivyo.
Shida zote za mjini hizi.
Ila umenitesa jamani. Yaani nimeshuka mpaka pale uliponielekeza. Na kupigia simu piga haipatikani. Bila huyu kaka. Nisingekaa pale mpaka usiku.
Atakuwa hajui kuelekeza vizuri.
Yaani wakati anajua kusema huku mgeni.
Sio hivyo, sio hivyo jamani, mtanilalamikia bure. Huku kwetu nafikiri kama huko kwenu. Huku kwetu umeme wa shida. Mara ya mwisho naongea na wewe tu na kisimu tu. Yaani muda wote nimekaa na mawazo na waza, huyu mtu kweli atapakumbuka? Na ulivyokuwa mvivu kutembea shoga yangu. Yaani wewe mdogo wangu ni mvivu.
Basi dada, acha mimi niende bwana.
Jamani.
Shika mzigo wa mgeni huyu.
Kaka, wewe mbona hivyo?
Mgeni karibu na nyumbani.
Asante kakaangu, barikiwe.
Ah, karibu sana.
Haya.
Ah, usahau na huyu pia ni mdogo wangu.
Ah, sawa, haina shida.
Roho nzuri huyu. Hajanichaji hata 100.
Ulivyoshuka tu kaulizia mpaka
Hamna, nimekaa hapa yangu asielewi. Ndio nikamwona anapita tena nikaanza kaka samani. Na kanileta mpaka hapa. Kumbe unajulikana eh? Yaani hata sijapata tabu kama nishamjua huyo sister.
jamani, mimi wa kitambo nishindwe kujulikana tena.
Ah, mimi nimechoka moto ni ndani.
Pita nikusaidie. Karibu siku nyingine ukalili njia.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kufanya ujinga wako na mwenzio, ndio sasa umetoka nje upunge upepo. Eh? Si ndio? Hivi wewe je, una shida gani lakini? Kwani mimi kwangu umekosa nini? Tena usivyo na aibu, barabarani jua kali, mchana kweupe. Unatembea na mwanamke barabarani unamshikashika. Kweli? Kwani unanikosea?
Mpenzi wangu, mbona unaongea vitu ambavyo vya kusikia kwa watu? Hebu ingia ndani tuongee vizuri. Ndani kuna mtu wewe umemweka mtu ndani? Mbona kwa hivyo?
Nisikilize nikwambie, usinione mimi mjinga, usinione mpumbavu. Amina ameona kwa macho yake. Na yule dada namuamini ni shoga yangu BFF wangu, hawezi kunidanganya. Ile yani anidanganya ili iweje kwanza, eh?
Nisikize kwamba kitu kimoja. Maneno ya watu huvunja mahusiano ya watu. Sasa ukiyafuata na ukiyazingatia, mahusiano yako yataweza kuvunjika muda si mrefu. Usifanye hivyo, mimi nakupenda wewe mpenzi wangu.
Acha ngonjera, wewe huku ni kujitetea tu, mimi nazijua hizo mbinu. Umenielewa? Kwa hiyo umeona mimi mweusi sana ukatafuta sasa rangi za mkorogo. Eh? Wewe si ndio uliniambia unapenda wanawake weusi, hutaki mimi nitumie mafuta ya kubadilisha ngozi?
Hapana mpenzi wangu, ule mwanamke amekuja hapa kuulizia njia. Mimi nimefanya kumuelekeza tu kufanya usalama mwema. Sawa? Sina nia naye yoyote ile ambayo wewe unaifikiria. Wala mtu ambaye anakuambia tofauti kabisa ambavyo mimi ninapomaanisha. Mbona unafikiria hivyo mpenzi wangu?
Alikuwa anaulizia njia. Alikuwa anaulizia njia gani? Ya kwenda peponi au ahera? Eh? Alafu watu wote huko barabarani hajawaona. Akakuona wewe tu mume wangu mimi.
Mimi hata sina nashinda hata kuongea kitu gani ili upate kunielewa. Yaani nashindwa.
Ongea, ongea chochote lakini mimi siwezi kukuelewa. Ninachokuambia hivi mwanaume, mimi usije ukaniletea maradhi. Kama umenichoka niambie nipite hivi. Wanaume wako wengi.
Hapana, usifanye hivyo. Unajua kabisa kama wewe ndio tiba yangu mimi. Unaelewa hilo. Sawa? Sasa mimi niende wapi zaidi yako? Ha? Usinifanyie, usiniumize hivyo jamani. Nakupenda wewe. Hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kumpenda zaidi yako. Tafadhali nakuomba. Unamjua yule Daenjo bonge bonge? Sawa? Ndio yule ni mdogo wake. Sasa alivyonielekeza pale nikakumbuka kama anamuulizia Angel. Kwa nikampeleka kwa dada Angel. Sasa mimi kuna utofauti gani, kuna ubaya gani hapo nimeufanya? Yaani wema wangu ndio uniponze? Usinifanye hivyo mpenzi wangu tafadhali. Sawa?
Sasa nikwambie kitu je, ile halijaisha. Sawa, eh? Nimekuja kukupa taarifa. Acha nikajibusti kwanza na visungura vyangu. Na ninachokuomba umpelekee mara yako taarifa mapema. Nataka nimchunguze nimuone kwamba kuna kitu gani amenizidi mpaka uwe huru naye huko barabarani kumshikashika kumbebea mabegi. Subiri.
Ah, njoo basi sikia.
Njoo basi nikia.
Hata mguno tu. Imepatikana safari hii.
Daenjo.
Tutaendelea. Njoo mara moja na Angel. Kwa unafanya nini huko nyuma?
Kuna kazi nilikuwa naimalizia.
Sasa mimi njaa inaniuma, nataka nikanunue chips hapa. Hapa nauza chips huko.
Ushaanza tena. Hapa hamna cha chips shoga yangu. Hapa ni ugali wali kwa kwenda mbele. Chips huko huko ulikotoka.
Bana, nielekeze leo tu, yani nina mnazo.
Nimekwambia hapa hamna chips.
Bana Angel nini lakini?
Asa wewe hata ningekuelekeza hizo njia utazikumbuka. Lete mimi nikakufuatie.
Sasa utakuwa unanifuatia kila siku. Kesho nikitaka vocha, nikitaka juisi. Utakuwa kila siku unaniambia dukani, nielekeze ili niwe mwenyeji na mimi.
Ukipotea huko katangazwe msikitini.
Ah, wewe ni maarufu. Mtu yote nitamuuliza kwa atanirudisha nyumbani.
Mtoto ni mbishi wewe.
Bana, niambie.
Umeona nchi?
Ile kuja naye na yule mkaka siku ile.
Eh.
Ehe.
Unanyosha. Unanyosha. Yaani hamna kupinda kushoto wala kulia. Unanyosha kule mbele unakutana na duka kubwa la vitu.
Niliona siku ile wakati nakuja.
Achana na hilo duka. Unalipita hatua ya kwanza, ya pili, kama hatua 10 hivi. Utakutana na hiyo sehemu ambayo wanauza chips. Maarufu wanamuita Selemani Machips.
Selemani Machips.
Yes, ukipenda unamkatisha Selema Chips. Sehemu hiyo sasa. Ukiona mbona sipaoni, muulize hata mtoto mdogo. Anakufikisha hapo, ndo unapata kwa chakula unachokitaka.
Ah, sawa. Wewe hutaki nikuchukulie?
Aka mwenzangu, mimi nimezoea ugali na mawali yangu.
Ndio maana unazeeka. Haya, poa.
Ah. Jamani, huyu mtoto anataka. Hey, kamalizie kazi zangu.
Unaonekana mgeni mtaa huu eh? Unaitwa nani?
Loveness.
Sawa.
Kuna kingine?
Amna. Tumekufananisha tu samani, unaweza ukaendelea kwenda.
Haya, sawa.
Huku!
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Hey, mambo.
Poa, mzima.
Mzima mzima.
Za siku.
Safi tu, habari yako?
Safi, umependeza.
Asante.
Karibu.
Ah, vipi? Dada nimemkuta?
Ametoka. Muda sio mrefu, nimepishana kidogo tu.
Ah, sawa. Sawa basi, lakini nilikuwa na mzigo wake hapa nataka niende nikampatia. Na sasa nikubali niendelee kumsubiri au nikuachie hata wewe?
Haina shida tu, kiniachia, kiamua kumsubiri wewe tu.
Te?
Au kuna hela nadaiana?
Hamna. Hamna chochote.
Kama kuna hela anatakiwa akupe, msubiri mwenyewe. Kama mzigo tu nipe, nitampatia.
Sawa.
Haya. Nani nimwambie nimesahau jina lako?
Mwambie J.
Je.
Yeah.
Ufi haraka wewe mwanamke.
Vipi mlikuwa mnaniteta nini?
Ah, hapana. Tumekuta tu mzigo wako mara moja. Alafu sister, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi huyu ni mdogo wako kweli au?
Wewe siku nikwambia huyu ni mdogo wangu, tumezaliwa baba mmoja, mama mmoja.
Mashallah.
Niachie mdogo wangu. Vijana wenyewe mtaa huu. Ah, tena kaa mbali.
Ah, hapana bwana, siko hivyo kama unavyofikiria. Nimeuliza tu kwa sababu nataka nijue.
Tuachane na Mzigo wangu si nilikwambia uniletee tangu asubuhi. Mbona umeniletea muda huu?
Ah, ndio, lakini tumeleta, tumekaa muda mrefu sana kukusubiria wewe hapa.
Muongo, hata hajakaa muda mrefu. Kaja sasa hivi.
Alafu sister, kwa kile nataka nikuulize. Ninachokiongea namaanisha. Kama mdogo wako kweli umezaliwa tumbo moja, moyo wangu una kitu nazungumza juu yake. Tafadhali naomba unielewe.
Hebu nenda, vijana mjini hata siwaamini. Nenda.
Sawa, mimi naenda, lakini ndio hivyo nilichokwambia.
Ona pisi. Ona pisi.
Pisi utumbo ule.
Utumbo eh? Kama utumbo
Au si baby candy yule au?
Kendi mwanangu kwa sijamjua. Oya, kweli utumbo.
Oya wewe, mamtu.
Mwite shemeji yetu.
Mbona unapita mbali? Njoo bwana tupe hai bwana.
Nimechoka mimi naenda kulala. Kuna mbwa kanikeshesha huko.
Njoo njoo njoo.
Achana wewe mbwa, njoo hapa.
Na leo nakula vitu vizuri. Au sio?
Sema mwanangu, hii supu leo haijawekwa chumvi wala limao mwanangu.
Acha noma, hiyo supu gani wakati tunakula vitu vizuri Vibe eh?
Sema unajua nini? Akiwaga na vitu vizuri anapita kule mbali kabisa. Siku akiwa hana unamuona hapa anasogea sogea mitaa hii hapa.
Sema leo kadamshi, unamuonaje leo fiskali?
Cheni mambo yenu.
Mama mtu tena mwenyewe. Ulikuwa na vibe umetoka club nini mwanangu? Eh?
Bana nimetoka club mwanangu ujue.
Kaa hapa kwanza. Kaa taratibu taratibu.
Kuna mjinga mjinga kanipotezea muda, nimeisha naye ngajua na hela mwanangu.
Kumbe.
Ananunulia visungura muda wote.
Visungura tutoka jana. Na lebo yako ni
Onja basi mwanangu.
Chungu sana hivi.
Nilijua lazima ulie mtoto wa kiume kukaza mwanangu.
Acha noma, mimi nakaa tu, mimi nakunywa hata 20 hivyo.
Vipi?
Unaona kunywa kimoja tu umeelewa hivyo?
Tembezee basi.
Hii nywele ndo bei gani? Mbona nywele kama fagio vipi?
Tuwe serious, tufanye mishe za ukweli. Sio mchezo kucheza cheza, yani kuwa serious katika kazi.
Yeah, nalijua. Yeah, kama kawaida.
Sema vizuri.
Hilo nalijua mwanangu.
Eh.
Ha? Bro. Sio Kendi yule? Si shemeji yule?
Alafu mshamba umemtoa
Kendi.
Nataka nije jioni.
wapi?
Washamba vipi wale?
Kendi.
Vipi wewe, mbona unaitaita watu tumetukuta kijiweni? Ita taratibu basi.
Huyo ndio yule boy aliokuwa naye yule anakuja smart.
Mshamba.
Kendi.
Shamba moja.
Kendi. Naongea na wewe, siongee na
Nini?
Achana naye.
Oya wanaume mbona msimpige makofi huyu?
Oya, achana naye. Mpige makofi nani?
Kinifanya nini hivyo?
Oya.
Wewe.
Acha kelele maskani babu.
Shika dabu yako sawa. Nyanyuka hapa. Mbavu. Tulia, kaa chini hapo mpumbavu wewe. Huyu mdemu wangu mimi. Nitamaliza naye mimi. Wewe hayakuhusu.
Baridi tembea De mwenyewe utumbo unakuja kutoa namba de mwenyewe utumbo ndizi.
Ondoke bwana, achana nao.
Masima ni sisi tunaishi naye tupoa tu. Sisi tunaishi naye.
Oya babu, achana naye mshamba yule.
Oya, mshamba yule motherfucker.
Mwanamke
Kila muda sasa sijui mtu anakuchukuliaje yani. Yaani kila siku anakuwa jambo jipya. Yaani si mwanamke sio ananionaje yani mimi. Mimi safari namwacha. Yaani siwezi kuwa naye kabisa na namwacha. Ah. Yaani mambo yale kila siku yale yale rudia tu.
Anko. Vipi?
Ah, safi tu anko, vipi?
Safi, naona unaongea peke yako. Kitu gani? Una tatizo gani?
Juu anko bwana. Mimi na jambo ambalo linanisumbua sana. Sina mkumjua mchumba wangu.
Namfahamu vyema.
Yaani leo hii mchumba wangu nimemkuta kapakatwa na wauni. Sawa? Kalewa twi. Ala katika barabara nzima na katika yeye. Yaani imekuwa mchumba wangu mimi, sawa? Burudani ya kijiji.
Si unamaanisha huyu ambaye unaniambiaga upo naye?
Ndio huyo anko ambaye nimekwambia nataka nimuoe, ambaye niko naye ni muda mrefu sasa. Sawa? Nimemfanyia vitu vingi sana anko. Lakini bado haelewi kama mimi nampenda kiasi gani. Lakini bado haoni jicho lake la tatu, nani anampenda, nani ampendi. Haoni yeye.
Sasa Jarufu, wewe ukachukua maamuzi gani baada ya kumuona amepakatwa? Umesema amepakatwa na umesema pia alikuwa amelewa.
Yaani kapakatwa, anashikwa shikwa na wauni, nimemtoa pale kinguvu. Sawa? Nikamweka pembeni mradi tupate kuongea. Tunafika kama watu mbili tatu mbele, anaanza kunitukana tena matusi ya nguoni. Kanitukana wewe, nikaona sasa hapa sasa siwezi kumchukua. Ngoja nimwache endelee na mambo yake sababu mtu kalewa yuko chakali. Sawa? Nikamwacha na mambo yake, mimi nikaondoka nyumbani. Ndio nimekuja hapa sasa hivi.
Basi mimi hapo tatizo nishalifahamu. Tatizo ni pombe.
Pombe?
Jitahidi kumwambia kuwa pombe hazimfai. Yaani haziwezi hizo pombe. Yaani ukishamweza kwenye hilo, basi sidhani tena kama mtakuja kusumbuana.
Anko, mimi siamini kama pombe. Hiyo ni tabia yake. Yaani ule malezi yale nahisi tangu kwao ndio yuko hivyo. Mimi nimevumilia vingi yangu. Yaani kama kuacha ningeacha zamani, lakini sasa nishaamua kuacha.
Nisikilize.
Anko, sitaki kuonekana, nimeamua kuacha.
Anko.
Nimeamua anko.
Anko, mimi naomba nisikilize. Unajua hata sisi, mimi hapa enzi za ujana wangu, haya mambo yashanitokea tu sana. Nilikuwa najitahidi kuwa na wanawake tofauti tofauti, mara kesho niko na huyu, kesho na huyu, lakini mwisho wa yote nikaja nikapata gonjwa kubwa sana. Ndio kuna mzee mmoja ndio akaja akaniambia, bwana wewe, hata kama mwanamke anakusumbua, jitahidi kuwa naye yeye kama yeye. Basi taratibu taratibu taratibu, wewe ni mwanaume na siku zote mwanaume ni mwalimu wa mwanamke. Unaona eh? Kwa hiyo endapo kama utamfundisha tu vizuri, kitu cha kwanza mwambie aache pombe. Baada ya kuacha pombe, nadhani mtajengana taratibu taratibu, mwisho wake mtaelewana tu. Sawa mjomba?
Kwa hiyo anko, unataka kuniambia kama nikimshauri aache pombe anaweza kuwa mwanamke mzuri?
Kabisa kabisa kabisa. Huyu ambaye ni shangazi yako huyu alikuwa hivyo hivyo, alikuwa hivyo hivyo.
Basi sawa, nitajitahidi kwa hilo anko.
Sawa.
Ila sina uhakika sana. Ila nitajitahidi.
Ongea basi ulichoniitia. Mbona unaanza kulia? Kuna msiba kwani?
Unajua Kendi, kuna vitu vingi ambavyo navifanya mimi havinipendezi katika maisha yangu. Wewe mwenyewe unaelewa hilo. Sasa leo nakuja nakwambia kwa kumaanisha. Naomba ukae utulie na unielewe nini namaanisha. Sio kama nalia kwa sababu nimefiwa, nalia kwa sababu uchungu ambao nilikuwa nao juu ya mapenzi yangu kwako. Nakupenda Kendi. Nakupenda kutoka namaanisha kutoka katika moyo wangu. Sio nakupenda kwa kutumia tu mdomo kwa kuongea. Nakupenda kwa kila aina ya vitendo ambavyo unaviona wewe naweza ikafanya na ukajua kama nakupenda kwa kiasi gani. Kendi, mimi nataka nikuoe. Uwe mke wangu wa halali wa maisha yangu. Nataka nikufanye uwe mwanamke bora katika wanawake bora. Sawa? Hasa kwa tabia hii Kendi, unashikwa hadharani na wanaume wengine wauni. Eh? Unakatika katika vigodoro ovyo ovyo Kendi. Tutafikia lengo? Tutafikia wapi? Naomba basi jitambue japo hata siku moja. Wewe ni mchumba wa mtu. Na mtu ambaye anayekupenda anakujali pia, anakuthamini pia. Nahitaji mke wangu Kendi, naomba badilisha hizi tabia. Acha pombe, acha kukatika vigodoro. Kuwa na mimi basi, nipende na mimi nijisikie tafaraja katika maisha. Tafadhali Kendi, nakuomba.
Kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia eh? Ndio swala la maana kabisa umeona leo nimuite Kendi nimwambie. Eh? Hivi unaweza kuniambia sijui niache vigodoro, niache pombe, nisishikwe shikwe? Wewe wakati unanitongoza ulikuwa hujui unamtongoza mwanamke wa aina gani? Eh? Naomba sasa nikwambie kitu. Sawa, mimi ndo Kendi. Tabia zangu ndo hizi, hazibadiliki.
Kendi.
Unanipenda, nipende hivyo hivyo. Unipendi, pita hivi baba. Wanawake wapo wengi, wanaume wapo wengi. Nitapata ambaye ananipenda na tabia zangu. Lakini siwezi kuacha watu wangu wa thamani wanaonijua eti kwa sababu mwanaume anayekuja kwenye maisha yangu kesho ukiondoka naenda kuomba msamaha nirudi. Ah we.
Hapana, hapana Kendi. Kendi, nisikilize. Mimi simaanishi hivyo. Tafadhali naomba nielewe kwa kina. Sawa? Nakuoa, sawa, na hakika hata kuweka kuapa kwa njia ya damu sijui na viapo vyote naweza nikaapa hivyo. Sawa, ili ujue kama mimi wako wa maisha. Sitaki kukuchezea Kendi, tafadhali naomba nielewe. Namaanisha ya yote tunaongea, namaanisha mpenzi wangu. Usinifanye hivyo tafadhali. Namuumiza. Usifanye hivyo please.
Mbona watu wanapendana tu na tabia zao hivyo hivyo? Wewe una shida gani kwani? Tabia zangu mimi zinakukera nini? Kwanza pombe zenyewe ninazokunywa za bei rahisi, visungura 2000 mpaka 2500. Hiyo ndo pombe yangu mimi nakunywa na lewa. Nishe kuomba 200,000 niende huko nikanywe mapombe sijui maene si mama nini, madompo mimi hata siku moja. Mimi sikuelewi ujue, eh? Kwani unanipenda mimi au tabia zangu?
Kendi, mimi nakupenda wewe. Sawa. Lakini hatuwezi kwenda hivi na tabia hii ambayo uko nayo. Inabidi ubadilike kwanza, utoke katika tabia hiyo mbovu uje katika tabia nzuri ambayo safi. Familia yangu ili ikuelewe Kendi. Nakuomba yani elewa hilo tu. Mimi nakuhitaji wewe sana, tofauti na chochote kile.
Bana, hebu acha kunililia mimi kunichuria. Sasa nikwambie hauna kitu cha maana chochote unachoongea. Naomba niende zangu kijiweni kwa kina Sele nikavute zangu sigara ninywe zangu sungura. Uwe na siku njema.
Usifanye hivyo Kendi.
Kwaheri babu.
Kendi.
Jay. Mambo.
Poa, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaona unachota maji hapo.
Mwenzangu maji yenyewe yako chini, sijui ndo anakaukia anayapata kwa tabu. Vipi la?
Basi ngoja nikusaidie. Haupasi kuchota maji wewe mwana. Mzuri mwana, kwa kuchota maji wewe.
Namsaidia dada yangu.
Dada yako anamsaidia? Mimi si hapo bora tu ulipokuja maana siku nyingi sana sijawahi kumuona kuja kisimani kuchota maji.
Yule anamkaga alfajiri. Mimi naamkaga nakuta kashachota maji.
Mambo mengine vipi?
Safi.
Uko poa? Naona kama uko poa. Unazidi kupendeza hapa.
Napendeza wapi?
Naona sasa hivi unazidi kupendeza tu.
Umeanza, napendeza nini na wewe? Basi unitwishe sasa. Sasa hapa unisaidie kunitwisha.
Haina shida.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, tunapita pita tu hivi njia. Ah, au basi mimi naona wewe huwezi kubeba ndoo kichwani. Kama hivi ngoja mimi nikusaidie kubeba basi. Sawa. Mpaka nyumbani kwenu.
Mpaka nyumbani.
Mimi nitakusaidia. Sijali. Au?
Ah, sawa.
Basi twende.
Bwana yako shoga yangu, nataka nikwambie bwana yako kafuata rangi upo. Kaelewa mtoto mdogo, mtoto wa Kisambaa, maajabu nayo.
Bwana kwa rangi gani shoga yangu? Hiyo rangi yako rangi ya mikorogo. Hiyo mikorogo shoga yangu. Sura imekukomaa kama mtu mzima. Mtu 2000 kama mtu wa 90 shoga yangu. Kwa lipi haswa? Wewe umemtongoza mwenyewe. Umemtongoza mwenyewe. Umeona ushasambaza ukimwi wako. Ukamoja kupata na bwana wangu. Shoga, tafuta cha kwako.
Na kanavyoonekana kaka na ukimwi kabisa.
Anao, kwani sijui?
Sawa, ni onyo. Naombeni mumuache shemeji yangu. Yaani nikija tena siji na hii rangi mnayoiona. Naonesha makucha yangu yote.
Waambie, waambie.
Bwana msituchanganye, si bwana tupo naye na tunatamba naye mjini mpo.
Nini wewe?
Pumbavu.
Vipi?
Kendi. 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 Unafanya nini wewe?
Niache na wewe.
Ondokeni.
Wewe kwani nakuhusu nini?
Wewe nyie.
Maisha yangu. Eh?
Nikwambia ondokeni mpumbavu.
Maisha yangu yanakuhusu nini?
Nyie.
Nakuuliza wewe, niachie.
Ondokeni mwatokeni hapo.
Niachie mdogo huyu.
Wewe.
Pumbavu. Niachie. Una shida gani kwani eh? Ni maisha yangu baba, kwani nyingine unajua mmenifanya nini? Hivi una shida gani wewe mwanaume eh? Yaani unajua tu ugomvi umeanza hapo unakuja tu unanivaa unanivuta. Una shida gani? Unajua umenitukana kiasi gani kaka? Wakanitangaza mimi nimeshindwa, wamenipiga. Eh? Umenizalilisha bwana, mimi ndo mrembo wa mtaa bwana wewe. Acha ushoga shoga wako. Mwanaume gani unakuwa ujishikilii?
Kendi. Mimi shoga.
Niache. Ndio, tena sio shoga. Choko. Tuondoke Amina. Shamba.
Basi sawa, sikuache.
Jay, samahani. Naomba dakika mbili hivi tuzungumze mara moja.
Sawa.
Kaa. Hivi Jay, samahani lakini hivi yule mwanamke pale ni nani yako? Mbona amekupa matusi mazito sana kana kwamba anakumudu kupita maelezo?
Je, mimi napitia vipindi vigumu sana dada. Pia napitia nyakati ngumu sana.
Pole, pole. Kuna nini kinaendelea kwani?
Yaani yule mwanamke ni mchumba wangu mimi. Ninampenda hakuna mfano. Najitahidi kufanya kila kitu ili tu mchumba wangu apendezewe yeye, afurahie katika mahusiano yake. Lakini inaonekana si chochote, si kitu kwake. Anajaribu kunifanya niwe takataka, niwe mbwa koko mbele ya jamii ambayo inanizunguka. Ananitukana kokote kule ambapo yeye anapojisikia. Hanithamini hata chimbi. Yaani nakosa upendo, nakosa upendo, nakosa furaha, nakosa amani katika haya mapenzi. Yaani sijui nifanyeje, sijui.
Pole, pole sana. Sasa kwani ilikuwaje sasa ukaingia kwenye mahusiano na mtu wa design hiyo? Au mwanzoni hakuwa hivyo, amebadilika baada ya?
Yaani
Yaani mimi tu nilivyomwona pale anaonekana ni mkoli. Yaani mimi kwanza unajua umeni surprise, sikutegemea kama ni mwanamke wako. Unapata wapi ujasiri wa kumtolea maneno machafu kiasi kile mwanaume wako?
nahisi kila binadamu ndivyo ana mazingira yake ambayo yalikulia kuna wazazi wake. Sikutegemea kabisa kama nitakuwa na janga kubwa katika maisha yangu ya mahusiano kama haya. Kuna muda natamani mwanamke wangu awe na maadili mema kama ya kwako. Yaani kuna muda sometime natamani kabisa nimtambulishe kama ni mchumba wangu halali. Kisa afu baadaye nimuoe. Yeye anashindwa kufanya hivyo vitu. Kwa sababu tu ya maadili yake. Kwa sababu tu ya tabia yake. Hata nikimuona najiuliza, hata nikimuona nikimweka ndani, haya mazingira yataendelea kuwepo. Hayotoisha.
Lakini umeshajaribu kuzungumza naye labda ukamweka chini ili ujue tatizo ni nini au ni sababu gani inayomfanya yeye afanye yote hayo?
Dada, nimefanya vitu vingi sana. Sana. Yule hawezi kurekebisha kila tena. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Yule tayari kashakomaa. Nimefanya kila jitihada ambayo unaweza kujua. Nimeomba ushauri kila kona, wazee, watoto hadi vijana wenzangu. Lakini bado nimefanya mpaka ufundi wa ndani, ufundi mpaka kitandani. Ili mchumba wangu tu anisikilize nini ninachosema. Lakini bado nimekuwa sawa sawa, tunafanya na mwaga suku kuku, na yaani sijui nafanya kitu gani, sijui. Sijui. Dada, ujue ni binti mzuri sana. Yaani kuna muda naomba Mungu nipate mwanamke kama wewe. Naomba Mungu nipate mwanamke ambaye mwenye maadili mema kama ya kwako. Mnyenyekevu, ambaye anayethamini mwanaume ni nini, ambaye anajua upendo ni nini. Ila sijui nampata wapi. Ila natamani sana sana tabia zako angekuwa nazo mchumba wangu.
Pole sana Jay, yaani sikujua kama unapitia changamoto za design hiyo. Watu tunatembea, tunacheka siku zote, kumbe una majanga mazito hivyo.
Acha. Sasa acha mimi niende. Mungu wewe anajua atanilipia kitu gani. Acha. Acha usilie.
Usimbona lia sasa.
Karibu binti.
Karibu.
Nakukaribisha sababu mimi ndio mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Samahani kwanza, mambo ni mengi. Huyu kaka hapa yuko wapi? Maana nimempigia simu, nimegonga mlango, wewe vidole mpaka vinaota sugu. Yuko wapi?
Kaka yupi tena?
Anaweka hapa hivi.
Huyu mjomba wangu?
Mimi namuulizia je, sijui ni mjomba wako au ni shangazi yako. Yuko wapi? Maana yake simu zangu hapokei, nagonga mlango hafungui na hajanipa taarifa yoyote.
Sasa kwanza binti, naomba nisikize kwanza. Sababu umekuja je, sijui mwenye chumba hiki nini? Hizo ndo salamu. Sisi Wabantu lazima tusalimiane. Sasa nashangaa mwenye chumba hiki. Kwanza wewe kwanza ni nani yake?
Ah, mimi ndo nyonga mkali aini wake. Yaani mimi ndo mke wake mtarajiwa.
Eh?
Mm.
Ndio wewe?
Eh. Kuna shida?
Endelea tu.
Nasema hivi, yuko wapi namtaka huyo mwanaume jamani anko? Kwani kitu gani ambacho usikii? Wewe mtu mzima lakini uelewi mambo kirahisi.
Nimekwambia ameondoka tangu alfajiri. Amekwenda kwenye shughuli zake.
Shughuli gani hizo hata hajaniambia. Mbona mwanaume sasa hivi anaanza kunipanda kichwani? Sasa mwambie hivi, aendelee hivyo hivyo kutopokea simu zangu, kutojibu meseji zangu. Hiyo 7,000 ya kijola alomuomba ndio maana analeta jeuri. Hamna shida, mimi ni mwanamke bwana, hawezi kushindana na mimi. Nitajua mimi pa kuipata hiyo hela.
Je, una vituko wewe?
Ah, hata wewe pia una vituko. Loveness here.
Be.
Ah, hivi uko kwenu ambapo unapoishi mmezaliwa ngapi?
Si tumezaliwa wawili tu, Daenjo wa kwanza, mimi wa pili.
Ah, inaonekana mna maadili mema sana huko kwenu.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Yaani kila mmoja katika familia yenu anaonekana ni mtanashati, pia mwenye maadili mema na pia mwenye hekima. Yaani wanaonekana kabisa umetoka familia ambayo ya heshima na taadhima. Mama yenu anaonekana na adabu sana.
Ni kweli wala hata hujakosea.
Ah, na vipi uko mjini, yani unavoishi, yani umeolewa au una mchumba au upo katika mihangaiko na kazi umeajiriwa hivi? Eh?
Kuolewa bado mwenzangu. Maisha yenyewe yalivyo magumu sasa hivi ni kurupukie ndoa. Na hata hivyo sijaona bado mtu sahihi wa kuingia naye kwenye ndoa, ila akipatikana siwezi kukataa, maana jambo la heri hilo.
Mm-hmm. Kweli una mchumba? Ah, kweli jambo la heri.
Mi huko bana nafanya mishemishe zangu tu, nipo kikazi tu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikipata likizo kama hivi ndio huwa nakuja nyumbani kumsalimia dada yangu. Kisha narudi kazini.
Yaani unajua nini? Yaani tabia yako jinsi ilivyokuwa nzuri, na jinsi unavyoongea vizuri, yaani natamani ningekuwa nazo mchumba wangu. Yaani ningefurahi wewe. Yaani ningefurahi sana. Una tabia nzuri sana, tena mno, inavutia kwa kila mwanaume ambaye anaikuona.
Lakini mi nahisi unaweza ukambadilisha, kwa sababu mapenzi yana nguvu kubwa sana. Mapenzi yanaweza kumfanya mtu anywe pombe usiku na mchana.
Mm.
Mapenzi hayo hayo yanaweza kumfanya mtu awe kichaa. Mapenzi hayo hayo yanaweza kumfanya malaya akawa mlokole. Kwa hiyo ni wewe tu. Kweli amini hivyo.
Hiyo unanipanga, malaya mzee msalabu.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu ndio. Mapenzi achana nayo Jay.
Sidhani kama inawezekana. Sidhani kama inawezekana. Lakini hata vitabu vinaweza kusema hivyo, unaweza ukaoa mwanamke, lakini sidhani bado. Kwa yule.
Ipo kwani ujiangalia movie za Kihindi, ujiangalia.
Ah. Aha. Safi sana. Kwa hiyo je, hiki kikao mlichokaa hapa ndo kinachofanya usipokee simu zangu, usijibu meseji zangu, si ndio?